Marafiki? Ulikuwa wa kwangu mimi.
Hawezi kula mpaka ale yeye.
Haunijui? Baba Masifa.
Sijui nani alimwambia.
Kama kuna joto ni pepe.
Na mwanae.
Kuangalia bibi yangu. Hamna, ula sikudanganya.
Yule pia mzuri.
Mwenye kukupenda anakuja kujenga familia yenu.
Yangu na unahitaji furaha yako.
Leo watuma mkaenda kupora wadogo zangu ni nani?
Baba Simba. Sema nikutati wapi? Sema nikuguse wapi? Mama o la mao. Wapi nikupeti peti? Sema mama.
Bwana David.
Ndio.
Kuna dokumenti yako moja hapa ambayo nimepokea. Acha nitafute. Yes. Ndio hii hapa. Bwana David, hii documents nimepokea kama vile sijui ilikuwa ni siku gani ile. Ila ulifanya tu vizuri sana kwa kuituma kwa haraka. Kwa maana hii document ilikuwa inahitajika sana. Na tayari nimeisha forward kwenye immigration. So immigration wataiangalia, wakishaitizama watanitumia jibu. Na wakishanitumia jibu na mimi nitakucontact nikujulishe matokeo. Yes. Na kama vile gisi nilikuambia, unajua mimi kwenye hii kazi nimeshafanya muda mrefu. Nina experience.
Marafiki si marafiki. Ulikuwa wa kwangu mimi.
Hawezi kula mpaka ale yeye.
Haunijui? Baba Masifa.
Sijui nani alimwambia.
Kama kuna joto ni pepe.
Na mwanae.
Kuangalia bibi yangu. Hamna, ula sikudanganya.
Yule pia mzuri.
Mwenye kukupenda anakuja kujenga familia yenu.
Yangu na unahitaji furaha yako.
Leo watuma mkaenda kupora wadogo zangu ni nani?
Ya long time. So niko nakaribia sasa hivi miaka 25 kwenye hii kazi. Na nimeshafanyikisha kuleta karibia watu 15 hapa Uingereza. Na usiwe na wasi sana kuhusu kesi yako. I mean, hii kesi yako kwa jinsi inaonyesha sasa hivi iko inaenda kwa haraka sana. Na ina imani kwenye mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 mke wako atakuwa tayari kwa hapa. I mean, Hii mwaka hautaisha.
Nitashukuru sana mwanasheria.
Usijali sana. So na kama hisi nikuelezea, inabidi sasa ukuwe tayari kwa kuanza kulipa hizo pesa za immigration.
Pesa hizo nitazilipaje sasa?
Hizo pesa usihofu sana, kwa kuwa hizo pesa huwaga uzilipi kwa full.
Ndiyo.
Utazilipa polepole. Na wenyewe huko ndo wata estimate ngapi utakuwa unalipa kwa mwezi.
Ndiyo.
Na kama vile gisi nilikuelezea, so unajua mimi nafanya hii kazi ki private.
Ndiyo.
So na hawatakutumia wewe barua, ila watanitumia mimi barua, kisha mimi ndo nitakujulisha.
Ndiyo. Asante sana, nitakuwepo tu, nipo.
Hiyo barua itaonesha kila kitu, kama utakuwa unalipa ngapi kwa mwezi ya na lini mke wako anaweza akafanikisha kupewa visa.
Sasa mwanasheria umesema kwamba mwaka huu utaishi mke wangu hajafika. Nataka niulize kidogo. Pesa hizo nitazilipa kabla au baada, au nitaendelea tu kuzilipa hata akiwa hapa?
Kuhusu hizo pesa, na ndio maana nilikuelezea usiwe na hofu sana, maana ni pesa ambazo zinaendelea kulipiwa polepole na itategemea na income yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Immigration watatizama income yako kwenye nyumba yako, na wenyewe wakisha estimate hizo franga ambazo utakuwa unalipa, huwaga haijalishi kwamba mke ameshafika au hajafika.
Ndiyo.
As long as uko unalipa, that's it.
Mwanasheria, mimi nitafurahi sana kumwona mke wangu amefika, kwa sababu nimeshahangaikia sana mke wangu, sipati usingizi. Yaani nitafurahi tu ukinifanyizia hivyo.
I know. Hata wale ndugu zetu ambao nakuelezea nao walikuwa hivyo hivyo, na walikuwa kabisa hawana imani kwamba wake wao hawatafika, ila at the end of the day
Ndiyo. Alifika.
wamefika.
Ah, basi mke wangu atafika, natumaini hivyo.
Usiwe na wasiwasi kwa hilo tu, usiwe na wasiwasi. Nakuelezea kwamba niko na hiyo experience ya miaka 25 na uamini huu mwaka hautaisha, huu mwaka hauishi, mke wako anakanyaga hapa.
Asante sana, nitafurahi sana.
I know.
Ndiyo.
I know. Sasa nyinyi wa Kongo, lakini kwa nini hadi kila mtu anataka arudie tu home, arudie home kuchukua mwanamke eh?
Ndiyo.
Wana Wakongo wengi tu hapa, Wakongo wa TZ wapo, wanawake kibao hapa.
Kwa sababu ya mila. Tunapenda mila sana. Yaani tunapenda mila yetu sana.
Ah, mila na desturi.
Ndiyo, ya mila na desturi.
Ah, ila vizuri, unajua mtoto akitoka nyumbani waga maadili mazuri sana, na wengine wanakuja hapa wanabadilika, wasifikiri.
Ndio maana. Yeah. Yeah, ina depend sasa na nani na ile malezi ya nyumbani, kwa sababu ndio wapo.
I know.
Hello bwana Dave.
Ndio.
Ah, okay, mambo vipi?
Poa poa, sijui nyie mnasemaje?
Ah, na sisi wazima tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Sasa bwana David, nina good news for you man.
Good news.
Yes.
Ah, habari gani hiyo? Niambie, niambie, niambie.
Yeah, good news ni kusema kwamba mke wako visa imetoka na next week Wednesday atakuwa iko hapa.
Oh, Mwenyezi Mungu mkubwa kabisa. Nimefurahi sana, nimefurahi sana mwanasheria.
Inshallah. Inshallah. Na ndege yake itakuwa hapo Manchester Airport kwenye mida ya saa 2:30. So kwenye saa 1 inabidi ukuwepo pale.
Sasa nitaenda na wewe au mimi naenda peke yangu tu?
No, unaenda peke yako, unaenda peke yako, utaenda tu pale unamsubiria yeye.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki tena. Nimefurahi yani sana tu.
Usijali sana, hiyo ndo kazi yangu.
Yeah.
Yeah. Na kitu kingine ni kusema kwamba unaona hii barua yako confirmation.
Ndio.
So nitaituma kwenye post kwako. So muda wa siku 2 siku 3 utakuwa umeipata. Utaipata before hata hiyo Wednesday.
Okay. Asante sana. Yaani asante sana. Asante sana.
Asante.
Sawa sawa. Kwa hiyo next week nitakuwa nipo, nitaenda kupokea mke wangu.
Inshallah, usijali sana, basi tuko pamoja na good luck. Okay, sawa basi ngoja nikuache, kwa hiyo tuta mambo mengine baadaye tu.
Asante sana, ushinde vizuri.
Inshallah, bye bye.
Bye. Okay. Thank you.
Can you know say me, I know the lie. This is what you say to me, what you say to me. You say your love, no they lie. You say your feelings, no they die. See me, girl, I they cry. Yeah. Oh no. You say your love, no they die. Oh. See me, girl, I they cry. Tell me which kind life it is. Not today, yeah, it don't take. You say your love, no they lie, you don't take. You don't take. Make you tell your friends who it in there. Can you know, say me, I know the lie. This is what
Marafiki si marafiki. Ulikuwa wa kwangu mimi.
Hawezi kula mpaka ale yeye.
Haunijui Baba Masifa.
Sijui nani alimwambia.
Kama kuna jotoni pepe.
Na mwanae.
Kuangalia bibi yangu. Amna ula sikudanga.
Mwenye kukupenda anakuja kujenga familia yenu.
Yangu na unahitaji furaha yako.
Leo watuma mkaenda kupora wadogo zangu ni nani?